Mashindano ya mbio za mitumbwi mkoani Mara ambayo imefanyika kwa awamu ya tatu sasa hapa Mwaloni, mesi ya bwalo la polisi kata Mwisenge, na unaowaona hao mbele yako wanaokuja ni mashindano ya mtumbwi ya wanawake ambao sasa hao ndo tuseme wamekuwa wa kwanza kati ya mitumbwi mitatu iliyoondoka. Mashindano yao kauli mbiu ni toa kasia weka kasia, kama unavyoona wanavyoshabikiwa na mashabiki zao wanawake ambao walikuwa ni watano kwa kila mtumbwi, wameondoka watatu na wamerudi sasa hivi ametangulia mmoja, mtumbwi mmoja ndio uliotangulia na umegoa katika mwalo huu wa bwalo la polisi, kama unavyoona wakina mama wanavyoshangilia kwa nafasi ya kwanza ambao wameipata, vigeregere na vifijo ndio. Kwema, salama.
Kwema, eh.
Ehe, mashindano yalikuwaje?
Mashindano yako vizuri.
Unaitwa nani na mtumbwi unaitwa nani na watu watano ambao ulikuwa nao wanaitwa nani?
Naitwa Meresiana, captain alikuwa ni Rosaria.
Unatokea wapi?
Natokea Nyarusuria,
Wilaya gani?
Musoma mjini.
Na ni mara ngapi unashiriki ya
Hii sasa hivi ni mara ya nne.
mara?
Ya nne.
Na ulikuwa na nafasi ya ngapi huko nyuma na sasa hivi?
Mara ya kwanza tulishika nafasi ya kwanza Musoma, nafasi tulivyoenda mwanzo tukashika nafasi ya kwanza.
Aha, na tutegemee nini katika mashindano hayo kama mkirudia?
Mtegemee namba 1 na kombe tuwaletee Musoma.
Sawa, unawaambia nini kwa ambao labda walishiriki na mmewaacha, kipi kimwaferisha hadi je mkachukua ubingwa?
Kwenye mashindano haitakiwi ubishi, mnatakiwa mwe kitu kimoja alafu mpeane moyo. Basi na mazoezi kwa wingi.
Sawa, mazoezi ulikuwa unafanyia wapi?
Mazoezi kwa tunafanyia Mwaro wa Nyarusuria.
Kwa majina naitwa Sofia Haruna,
Ni mkazi wa wapi?
mkazi wa Nyarusuria.
Na nyote watoto wa kike mnachukuliwaje katika mashindano haya?
Tunahitaji kuwezesha, yani tunahitaji kutiwa nguvu ili kusudi tuweze zaidi.
Na ugumu uko wapi kwa nyote watoto wa kike kushiriki mashindano haya?
Ugumu wowote ule haupo.